بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1446، katika darsa ya tafsir ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea na tafsiri ya suratu An-Naba, na tulifikia kuanzia aya ya 17. يقول الله سبحانه وتعالى: إن يوم الفصل كان ميقاتا، hakika siku ya uamuzi imewekewa wakati wake maalum. Yawma yunfakhu fi ssuri fatatuna afwaja, siku litakapopulizwa baragumu nanyi mtakuja kwa makundi. Wafutihat as-samaa'u fakanat abwaba, na mbingu zitafunguliwa ziwe milango. Wasuyiratil jibalu fakanat saraba, na milima itaondolewa na itakuwa kama mangati. Mangati ni kile unachokiona wakati ukiona jua kali, ukaona kama mfano wa maji, lakini hakuna maji. Ukifika pale mahali huoni chochote. Walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nur. Kiswahili huita mangati. Inna jahannama kanat mirsada, hakika jahannam inawangoja watu waovu. Litaghina maaba, kwa walioasi ndio makazi yao. Labithina fiha ahqaba, wakae humo dahari nyingi sana. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawataonja humo chochote kibaridi wala kinywaji. Illa hamiman wa ghassaqa, ila maji ya moto sana na usaha watu wa motoni. Jazaan wifaqa, ndiyo malipo mwafaka wanaostahiki. Innahum kanu la yarjuna hisaba, hakika hao hawakuwa wakitaraji kuwa kuna siku watahesabiwa, hawakuwa wakitarajia kuwa kuna hisabu. Wakadhabu biayatina kidhaba, na wakazikanusha aya zetu kwa nguvu. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu sisi tumekidhibiti kwa kukiandika. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, basi onjeni nasi hatutakuzidishieni isipokuwa adhabu. Tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia habari kubwa wanaoulizana kufaru Quraish aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala, amma yatasaalun 'anil naba'i al-'azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Allah subhanahu wa ta'ala baadaye hapo akataja ishara na aya zinazoonyesha uwepo Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kuonyesha ulezi wake na utendaji kazi wake subhanahu wa ta'ala, na kuwa aliye na sifa hizo astahiki kuwa yeye ndiye anayeabudiwa, mwenye nguvu, mwenye uwezo juu ya kila kitu. Yeye ndiye aliyeumba huu uhai katika hii dunia, na yeye ndiye anayepanga mambo yote katika huu ulimwengu. Kule kueleza alam naj'al al-ardha mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja, kule kueleza yale mambo anawafanyia waja wake na neema mbalimbali alizowapa, ulikuwa ni ujumbe ule, ni kama kuambia kuwa ikiwa haya yote mimi nimeweza kuyafanya hapa duniani, hivi nitashindwa mimi kuwafufua watu baada ya kufa? Na mimi ndio niliwaleta hapa baada ya kuwa mlikuwa hampo kabisa, nikawafanya mwepo, nikawaleta duniani, nikawapa moja na hili na hili na lile. Yote haya niliyowapa ni ishara za wazi za kuonyesheni nyinyi kuwa mimi ninao uwezo, ninapotaka kuwaleta tena upya nitawaleta kama vile nilivyowaleta mwanzo. Akasema hapa inna yawmal fasli kana miqata. Inna akadahu bi inna, hakika yawm al-fasli. Al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala yaqul ذكر الله تعالى ما يكون في يوم القيامة الذي يتساءل عنه المكذبون ويجحده المعاندون أنه يوم عظيم. Allah subhanahu wa ta'ala ataja katika hii sura yale yatakayojiri siku ya kiyama, ambayo kufaru Quraish na wengineo waliokadhibisha walikuwa wakiulizana na kuikanusha kwa inadi wale walioikanusha. Akataja kuwa annahu yawmun adhim, siku hiyo ni siku adhimu, wa anna Allah ja'alahu miqatan lilkhalqi, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia hiyo siku ni miqat, bimaana lahu waqtun ma'lum la yataqaddamu anhu wala yataakhar, ina wakati maalum. Hata mkapiga kelele wanadamu leo, mbona hatuioni? Usifikirie kelele zako ndio zitavuta ule wakati kwa namna unavyotaka wewe. Kama walivyokuwa umma wale waliopita, walikuwa wakiwaambia mitume wao, itina bi'adhabillahi in kunta minas sadiqin, hebu tuletee adhabu tuione ikiwa nyinyi ni wa kweli. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiwaambia afabi'adhabina yasta'jilun, yani hivi hawa adhabu yetu ndio wataka ije upesi. Mimi nitawapeni mfano. Mwakumbuka wakati wa corona juzi tu, watu wamesahau, juzi tu, miaka miwili, mambo mangapi yalisimama katika ulimwengu mzima, si mahali pamoja, ulimwengu mzima. Watu walikuwa wafikiria wamefikia mahali waweza kufanya chochote katika huu ulimwengu. Mtihani mmoja tu wakaletewa, ukazunguka ulimwengu mzima. Watu hawasafiri, kazi zimeharibika, sehemu za ibada zimefungwa, misikiti imefungwa, miaka miwili. Allah subhanahu wa ta'ala mfano kama afaraaita immatta'nahum sinin, hebu nipe habari lau kama tutawastarehesha miaka mingi, thumma jaahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, kisha kikawajia kile walichoahidiwa, wakajiwa na adhabu, Ile starehe yao yote ile itawasaidia nini? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kila jambo lake hulifanya kwa wakati wake yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo siku hii ya kiyama, yaumul fasl, yaumul fasl alladhi yafsilu Allahu azza wa jalla fihi baina alhaqqi wal batil, siku ambayo Allah atapambanua baina haki na batil, wa baina ahli al-iman wa ahli al-kufr, yarhamukallah, na baina ya watu wa iman na watu wa kufr, wa baina al-ashqiya was-su'ada, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atapambanua kundi la watu wa motoni na kundi la watu wa peponi. Hiyo siku hiyo kana miqata, ay lahu waqtun ma'lum, ina wakati wake ma'lum, la yataqaddamu anhu wala yataakhar. Siku hiyo haitangulii wala haichelewi. Wala ya'lamuhu illa Allah azza wa jalla, na hakuna anayejua siku hiyo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna yeyote, la malaika wala mtume katika mitume wa Allah wala wali katika mawali wa Allah, hakuna anayejua siku ya kiyama nini. Inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Kwa hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ile siku na wakati ni lini. Wa anna Allah ja'alahu miqatan lilkhalqi yunfakhu fihi as-sur fayatuna afwaja. Kwa ule wakati maalum ule kutapulizwa baragumu, wengine wasema waita tarumbeta, baragumu litakalopigwa kama mfano wa pembe ile, ikipigwa toa sauti buu, itapigwa ile baragumu. Na hili amelitaja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sahibu sur, ambaye ajulikana kama Israfil alayhi salam. Huyu malaika amewekwa kazi yake ni kupuliza baragumu. Ibada yake iltaqama, ameitia ile baragumu lile, amelitia katika mdomo wake, fi famihi iltaqama as-sur yantadhiru an yu'mar, angoja amri ya Allah kutoka aumbwe. Yeye amepewa lile baragumu, ameliweka mdomoni, mzuie hivi, kisha ameelekea arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana ameelekea arshi, amefungua macho, hapepesi, hataki akiamrishwa ile amri achelewe hata kwa upepesi wa macho. Kwa yuko tayari, qad iltaqama as-sur, ameliweka lile baragumu kwenye mdomo wake. Hii ndio ibada yake malaika huyu, kazi yake ameweka baragumu, hachoki. Sio ukafikiria tu sasa atakuwa iko hivi, hachoki. Malaika hawachoki, wanaumbwa wao hawachoki, wala yastahsirun, wao kazi yao ni ibada. Kuna malaika wameumbwa kazi yao kusujudu tu, yuwasujudu kutoka aumbwe mpaka siku ya kiyama, yeye kazi yake sujudu. Waambie uswali siko fresh, wanawazimwe tu. Yusabbihuna al-laila wan-nahar la yafturun, usiku na mchana wamsabbih Allah subhanahu wa ta'ala, hawachoki. Allah asema viumbe hawachoki. Wakiumbwa amerukuu atarukuu hivyo hivyo. Jaribu wewe rukuu hapa nusu saa, kama ukimaliza kuswali utembea hivi. Binadamu dhaifu ya akhi, wallahi dhaifu, lakini tastakbir. Wengi wallahi wafanya istikbar na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Swala dakika ngapi ya akhi? Katika masaa 24 ile swala yachukua muda gani? Lakini mtu aweza kufanya kibri wakati kuna viumbe wa Allah, hii ndiyo kazi yao tu. Fahuwa musta'idun linnafkhi fi sur, yule malaika Tayari amekunja bapa. Mtume sana ameeleza vizuri sana kuhusu malaika, mpaka bapa lake ashalikunja tayari, macho amefungua hivi, aelekea arshi, asubiri amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akiamrishwa tu apulize pale pale. Kwa hiyo wengi katika wanaovyuoni wakataja kuwa atapuliza lile baragumu kwa amri ya Allah ya kwanza. Kila kilichobakia hai ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiandikia kufa kitakufa itakapopigwa lile baragumu la kwanza. Ikiwa kuliko kumebakia kiumbe kitakufa. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Kwa hivyo itapigwa baragumu ya kwanza, wataanguka viumbe wote chini. Thumma yamkuthu an-nas fi quburihim 40, watu watakaa baada ya hapo katika makaburi yao 40. 40 ngapi? Nini? Miezi, siku? Hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بين النفختين 40, baina kupulizwa baragumu mara ya kwanza na mara ya pili kuna 40 katikati yake. Qalu ya Aba Huraira 40 yawman. Wale waliomsikia Abu Huraira akipokea hadithi wakamuuliza siku 40? Qala abaitu, nimekataa, si siku 40. 40 sana? Qala abaitu. Qalu 40 shahran? Qala abaitu. Hakutaja ni siku, ni mwaka, ni sijui. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema 40 basi, hakutuambia kuwa ni siku, ni miezi, ni kadha, hakutaja chochote. Kwa watu wataketi 40, haikuja tahdid. Thumma idha shaa Allah subhanahu wa ta'ala amara as-samaa fatumtir, kisha Allah ataamrisha mawingu ya mwage mvua, kutamwagika mvua kubwa sana, hakuna watu, kwisha, watu wote washafariki, hakuna tena binadamu. Mvua kali itakuja. Fayambutu an-nasu fi quburihim min ajbi adnabihim, kuna kifupa kidogo ndio kinachobakia katika mwili wa mwanadamu anapozikwa, mwili uoza kila kitu, kabakia kifupa kidogo kilichoko chini kabisa katika uti wa mgongo, kile cha chini kabisa pale, ajub adh-dhanab, afwan, ajub adh-dhanab ndio kitakachobakia. Kutoka kile itakuwa ndio kama mbegu, watu watamea miili yao kama vile mti unavomea, lakini bila ya roho. Kwa miili itakuwepo mzima, kila kitu kitarudi sawa sawa, lakini hawana roho, wako kwenye makaburi yao. Fayamuru Allahu sahiba as-sur, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atamwamrisha yule malaika ambaye amepewa kazi yake ni kupuliza lile baragumu, apulize tena mara ya pili. Fayanfukhu nafkhatan fayakhruju an-nasu min quburihim ila al-mahshar. Akipiga mara ya pili watarejeshewa roho kila mmoja, watafufuka watu, kisha ndio watakusanywa katika ardhi ya mahshar. Ndio yale mengine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika kitabu chake kirefu, ya wailana man ba'athana min marqadina, ole wetu sisi, nani aliyetuamsha katika usingizi wetu? Mtu aweza kusema lakini ukifa waweza kukaa miaka mingi kaburini. Miaka ni mingi kweli. Sasa hivi ukifa paka kusimama kiyama lini? Allahu a'lam, hatujui sisi. Lakini kila mmoja wetu hakuna anayetoka katika hii aya, qala kam labithtum fil ardi adada sinin qalu labithna yawman au ba'da yawmin. Hakuna mtu atakayeona kuwa tumekaa sana. Siku ya kiyama ataona ni kama amelala siku ama sehemu ya siku fupi sana.
Hatohisi ile miaka yote aliyokaa kaburini, ahisi. Na mfano wake wewe tukilala mchoka kabisa ukapitikiwa na usingizi, wewe waweza kulala mpaka siku ya pili. Umelala pengine adhuhuri, ukiamka alfajiri utachanganyikiwa wewe. Nakwambia waweza kutoka ujue swali magharibi, ujue swali alasiri, ujue swali mbona kuko hivi? Na ni hapa hapa duniani tu wachanganyikiwa wewe. Haya mambo yatokea hapa hapa duniani, wapewa mifano, waona. Waweza kwenda msikitini wajua mimi nenda kuswali magharibi, kumbe watu wako alfajiri. Utachanganyikiwa, waswali mpaka mwisho, angalia angalia wale watu, mimi niko swala gani? Wallahi alazim, watu wapatikana mambo kama hajui, maskini ona analala kidogo tu. Sasa hili ni usingizi wa kiduniani, uko roho yako bado iko kefu mauti. Kwa hivyo watafufuliwa watu, na hii ndio inayokusudiwa hapa, yawma yunfakhu fi suri, hapa iliyotajwa fatatuna afwaja. Hapa kinachokusudiwa ni ile nafkha ya pili, kupulizwa kwa mara ya pili. Fatatuna afwaja wayajri fihi min az-za'azi'i walqalaqili ma yashibu lahu al-mawludu wa tanza'iju lahu al-qulub. Siku hiyo kutajiri mambo yatakaotia hofu katika nyoyo za watu na kuwatia wasiwasi, mambo ambayo yatamfanya mtoto amemvi. Yauman yaj'alu alwildana shiba, yale mambo yatakavyokuwa mazito siku ya kiyama. Wallahi sisi tufanya mchezo wengi wetu. Lau kama mtu atazingatia yale mambo yatakayotokea siku ya kiyama, basi atanyooka katika maisha yake ya dunia. Siku hiyo kwa uzito wake mtoto atamea mvi. Sisi tumezoea kuwa mvi zaja mtu akishakuwa mtu mzima, lakini mtoto mdogo atamea mvi siku hiyo kwa uzito wa ile siku. Watanzaiju lahu alqulub, nyoyo zitakuwa na hofu siku hiyo. Fatasiru aljibalu hatta takuna kalhabai almanthur almabthuth. Siku hiyo majabali haya yatakwenda, mfano wake utakuwa ni kama vumbi lililosambaratishwa na upepo. Mwanzo fatatuna afwaja, ay tatuna jamaat jamaat. Siku hiyo hamtakuja mmoja mmoja hivi, mtaletwa makundi kwa makundi, kila kundi na kiongozi wao yule uliokuwa ukimfuata. Yauma yati kullu unasin biimamihim. Sasa wewe imamu wako ni nani? Ikiwa imamu wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya kiyama utakuja chini ya bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja. Kama vile Firaun, Allah subhanahu wa ta'ala sema yaqdumu qaumahu yawm alqiyamati, yeye ndiye atakayekuwa mbele awaongoza watu wake siku ya kiyama. Fa awradahum an-nar, awatie motoni Firaun na kundi lake. Na katika kundi la Firaun kuna Haman, kuna Qarun, kuna kina Ubay bin Khalaf ambaye huyo alikuwa katika ummati Muhammad, lakini watakuwa pamoja siku hiyo, so mambo yao mamoja. Kisha watakuwa chini yao tariku sala, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tariku sala wa yuhsharu ma'a Haman wa Qarun wa Fir'aun wa Ubay bin Khalaf, alivyokuwa akizungumzia kwenye yule mwenye kuacha swala. Kwa hivyo wewe unaye imamu wako Firaun, wewe acha tu swala. Kuna salama? Mimi uulize hivi, kuna salama? Kuna salama wewe ikiwa uko chini ya bendera ya Firaun, kuna salama gani? Wewe tariku sala. Kwa hiyo watu watakusanywa kwa makundi, majabali yatakuwa kama mfano wa vumbi lililosambaratishwa na upepo. Watanshaqu as-samaa Hatta takuna abwaba. Na upande mwingine hizi mbingu zitapasuka ziwe milango, itakuwa ile milango ambayo ipo tangu na hapo katika mbingu, siku hiyo watu wataiona. Bimaana kuna milango ambayo malaika hupita katika mbingu wakiwashuka wakiwa wapanda. Sasa hivi sisi hatuyaoni, lakini siku hiyo watu wataona ile milango na watawaona kwa macho malaika wakiwa washuka kupitia ile milango iliyofunguliwa katika mbingu. Watanshaqu as-sama'u hatta takuna abwaban wa yafsilu Allahu baina al-khalaiqi bihukmihi alladhi la yajur. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atahukumu baina ya waja wake kwa hukumu yake ambayo haina dhulma ndani yake, hukumu ya haki kabisa. Watuqadu naru jahannam allati arsadaha Allah wa'addaha lit-taghin waja'alaha mathwan lahum wa ma'aba. Kadhalika katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakayoyafanya siku hiyo ni kuwa moto wa Jahannam utazidi kuwashwa, moto ambao wawasubiri wale wakosi waovu waliopita mipaka katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'alaha mathwan lahum wa ma'aba, akajalia ndiyo sehemu yao hiyo na ndiyo marejeo yao wale waliopita mipaka aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahum yalbathuna fiha ahqaban kathira, labithina fiha ahqaba ay duhuran dahran ba'da dahrin, watakaa huko karne baada ya karne, miaka baada ya miaka. Walhuqbu ala ma qalahu kathirun min almufassirin 80 sana. Wengi katika wanaovyuoni wa tafsir wasema labithina fiha ahqaba. Hii huqb wasema kila huqb ni miaka 80. Kwa kusema ahqaba, yani kila ikiisha miaka 80 yaanza tena mingine, kila ikiisha 80 yaanza tena mingine, hayana mwisho wake. Fa idha waraduha la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, ay la yubarridu juludahum wala ma yadfa'u dhama'ahum. Ndani ya moto wa Jahannam hawataonja kule kile kilichokuwa baridi kizuri, si katika ngozi zao, bimaana hawataona baridi itakayowapoza ngozi zao, wala sharaban tayiban yubarridu ajwafahum, wala hawatakuwa na kinywaji kilichokuwa baridi kitakachoburudisha matumbo yao. Wao wenyewe katika ngozi zao hawataona baridi, bimaana baridi inaopoza ngozi zao. Wa illa katika moto wa Jahannam kuna zamharir, kuna baridi ndani ya moto wa Jahannam, lakini baridi ile ni baridi ya adhabu, baridi ambao watatamani urudi tena ule ujoto wa moto wa Jahannam. Sababu ndani ya moto wa Jahannam kuna vitu viwili, kuna baridi kali na kuna moto mkali. Watu wa motoni watakapokuwa wachomwa na moto mkali wa joto, watatamani kuje baridi, wataletewa baridi, lakini baridi yenyewe ni ipi? Yenye kuvunja mifupa yao, baridi. Na hili ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kuwa moto wa Jahannam ulishtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akala ba'duna ba'dha, moto wenyewe washtakia kwa Mola wake kuwa sasa tumekuwa twalana sisi kwa sisi huku ndani, umekuwa mkali sana. Faadhina laha binafasaini, Allah akaupa idhini moto wa Jahannam kuvuta pumzi mara mbili, nafasun fi shita wa nafasun fi saif, wavuta pumzi wakati wa baridi Na wakati wa joto. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lile joto kali mnalolisikia min faihi jahannam, sababu ule moto wa jahannam wapata kupumua, ndio lile joto kali mnalolisikia hapa duniani wakati wa joto. Na ile baridi kali mnayoisikia ni nafasi ya baridi ya moto wa jahannam. Sasa ikiwa hapa duniani kuna watu waishi katika sehemu za baridi, usije kuniambia tu Mombasa mna baridi. Mna baridi. Baridi gani tulionao sisi? Na mtu aweza kulalamika, kuna baridi kweli kweli. Wewe ungelikuwa kwa mfano waishi Russia, kuonyesha barafu, ile baridi ile tunaisikia ambayo yawaudhi. So mtu atafuta makoti na nini, hawezi kutembea hivi. Ile baridi ile si chochote katika baridi ya moto wa Jahannam. Sasa moto wa Jahannam wakati wa joto ni mbaya wa choma, wakati wa baridi mbaya. Wale watu wa motoni hawatapata baridi yenye kuwaburudisha, la katika ngozi zao wapate kupumua, wala katika matumbo yao hawatapata baridi yenye kuwaburudisha. Kwa hivyo wako kwenye adhabu, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema illa hamiman wa ghassaqa la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman ay ma'an harran yashwi wujuhahum wa yaqta'u am'aahum, ni maji ya moto wanapoyakaribisha katika nyuso zao, yale maji yatafanya zile ngozi za nyuso zao zikatike katike, yani zile nyama za uso zitaanguka. Tena wayaqta'u am'aahum, na wakinwa matumbo yao yatakatika katika yatoke na nyuma kwa ule umoto yale maji. Wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'aahum, watapewa maji ya moto matumbo yao yatakatika katika. Sasa la wao hawataburudika katika ngozi zao. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha, kila zile ngozi zao zile zikishachomeka wabadilishiwa wapewa ngozi nyingine. Yani watu wa motoni hawatazoea ile adhabu. Wajua saa nyingine mtu aweza kuadhibiwa, kawaida tu bwana, kubwa fimbo mbili shazoea. Kuna watu vichwa vigumu hapa duniani hapa, aweza kuadhibiwa mpaka mwisho amezoea zile dharuba, amezoea. Kule hakuna mazoea. Kila ngozi ikichomeka kisawa sawa, sababu ile hisia ile ngozi kuna wakati yachomeka mpaka ile hisia fani yaondoka, waletewa nyingine. Badalnahum daraha liyadhuqu al'adhab, abadilishwa ngozi aionje ile adhabu, waliyadhu billah, na'udhu billahi minan nar. Tena waghassaqa wa huwa sadidu ahli an-nar alladhi huwa fi ghayati an-natani wa karahati al-madhaq, usaha wa watu wa motoni ambao umefika upeo katika kunuka harufu mbaya sana, tena ladha yake ni mbovu kabisa kuliko vile unavyofikiria. Allah subhanahu wa ta'ala asema jazaan wifaqa, jazaan li'a'malihim muwafiqan laha, na haya ni malipo kwa matendo yao, malipo yanayoafikiana tamamu kabisa na vitendo vyao. La dhulma fihi wala ziada, hawajadhulumiwa wala hawajaongezewa kitu ambacho hawakukifanya. Kila kitu walichoambiwa wamekifanya. Ovu wamelipwa kwa uovu wao. Kwa hivyo hii adhabu yaafikiana na matendo yao, wastahiqi hii adhabu. Kwa nini? Qala rahimahullah, wa inma istahaqqu hadhihi al'uqubat alfadhi'a jazaan lahum wifaqa ala ma amilu min al'amal almusilati ilayha, wameadhibiwa adhabu hii ya kutishia, iwe ni malipo ya muwafaka kabisa na vitendo vyao walivyofanya vilivyowafikishia wao kuingia motoni. Lam yadhlimhum Allah Walakin dhalamu anfusahum, Allah hakuwadhulumu lakini walijidhulumu nafsi zao wenyewe. Walihadha dhakara a'malahum allati istahaqqu biha hadha aljazaa, kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hapo hapo akataja matendo yao ambayo yamewafanya wao wastahiki kuadhibiwa hii adhabu. Tizama uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kama kusema usije ukaona nimewaadhibu bure hao. Sikiliza wamfanya nini. Na haya tuambiwa sisi hapa duniani ili tujiondoe tusiwe katika watu wa matendo haya. Faqala innahum kanu la yarjuna hisaba. Jambo la kwanza, la yu'minuna bil ba'th, walikuwa hawaamini kuwa iko siku watafanya nini, watafufuliwa. Hawaamini siku ya kiyama. Wala anna Allah yujazi al-khalqa bil khairi wash-shar, wala hawaamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala humlipa mja wake kwa khairi akamlipa khairi na shari akamlipa shari. Falidhalika ahmalu al-amala lil-akhirah, kwa sababu hiyo wakazembea katika kujiandaa kwa ajili ya akhira, hawakuifanyia kazi akhira, wakazembea katika hilo. Wakadhabu biayatina kidhaba, ay kadhabu biha takdhiban wadihan sarihan, wakakadhibisha aya zetu kukadhibisha kwa wazi kabisa, wazi kabisa. Wajaatuhumul bayinatu fa'anaduha, wakajiliwa na ishara za wazi wakafanya inad, wakafanya jeuri. Wa kulla shay'in ay min qalilin wa kathirin wa khairin wa sharrin, na kila kitu kiwe ni kichache kiwe ni kingi iwe ni khairi iwe ni shari, ahsaynahu kitaba ay athbatnahu fi al-lawh al-mahfuz, kila kitu kimedhibitiwa katika al-lawh al-mahfuz. Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu amekidhibiti katika kitabu cha al-lawh al-mahfuz. Fala yahsabu al-mujrimuna anna 'adhabnahum bidhunubin lam ya'maluha, wasidhanie watu waovu kuwa sisi tutawaadhibu kwa madhambi ambayo hawakuyafanya. Wala yahsabu annahu yadhi'u min a'malihim shay'un au yunsa minha mithqalu dharra, wala wasidhanie kuwa amali zao zitasahaulika hata mfano wa mdudu chungu. La. Kwa hivyo hapa tupata faida kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amali za waja wake ameziandika mara mbili. Ya kwanza ni katika Lawhul Mahfudh, kila atakalolifanya mja tayari ashaandikiwa katika Lawhul Mahfudh. Pili, matendo ya wanadamu wanapoyafanya huandikiwa na malaika ambao kazi yao ni kuandika matendo ya wanadamu. Kwa hakuna chochote kitakachopotea, kila alichokifanya mwanadamu kimedhibitiwa. Kama qala ta'ala, wa wudi'a alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira. Siku ya kiyama kila mmoja atakuwa msomi, yani hata yule ummi, yani hapa duniani akifunguliwa hivi kitabu au na michoro michoro tu, hajui kusoma wala hajui kuandika, lakini siku ya kiyama kila mmoja wetu atajua kusoma, kila mmoja atapewa kitabu chake. Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kila mmoja atapewa kitabu ambaye soma bwana, wewe hujui kusoma, kule utajua kusoma. Soma amali zako zote ulizozifanya siku moja ndani. Sasa pale watakapoona kuwa hakuna kitu chochote walichokifanya isipokuwa kimedhibitiwa, watasema haya maneno, mali hadha alkitab, hiki kitabu kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsa, hakiwachi kidogo wala kikubwa. Mimi nilikuwa ninamsukuma tu, inaandikwa. Nilikuwa sikukusudia vile. Kila unachokifanya kitaandikwa, kiwe kidogo kiwe kikubwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, mfano wa mdudu chungu yule ukafanya katika kheri utakwenda kuiona, na mfano wa mdudu chungu ukafanya katika shari utakwenda kuiona. Wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada, kila mmoja ataona kile alichokifanya hadhir, kiko pale na kitu. Na Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu yoyote katika waja wake. Fadhuqu ayuha almukadhibuna hadha aladhab alalim walkhizya ad-daim, basi onjeni enyi mliokadhibisha hii adhabu yenye kuumiza na khazai itakayodumu kwenu nyinyi. Falan nazidakum illa adhaba. Asema shekhe hapa, fakullu waqtin wa hinin yazdadu adhabuhu, kila wakati unaopita ile adhabu yazidi na yazidi na yazidi. Sheikh akasema wa hadhihi al-aya ashaddu al-ayati fi shiddati adhabi ahli an-nar ajarana Allahu min an-nar. Na hii aya hii, hakuna aya katika Qur'ani ni nzito zaidi katika kuzungumzia adhabu ya watu wa motoni kama hii aya. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Mwanzo watu wa motoni kuna mambo mawili wataambiwa yatawakatisha tamaa kabisa, yatawakatisha tamaa kabisa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, yu'ta bil maut ala hay'ati kabshin, mauti yataletwa katika sura ya kondoo katikati ya moto wa Jahannam na watu wa peponi. Fayunada ya ahla aljanna, kisha wataitwa watu wa peponi. Fayashraibuna wayanzurun, wote watakuwa wanyanyua shingo zao wachungulia waitiwa nini. Thumma yuqalu ya ahla an-nar, kisha wataitwa watu wa motoni. Fayashraibuna wayanzurun, na wao pia watanyanyua shingo zao watizama waangalia wataambiwa nini. Kisha wataonyeshwa ile kondoo, atadruna ma hadha, mwajua hii nini? Na wote watakuwa washaonja nini? Mauti. Kwa hivyo wote watakuwa wayajua mauti. Qalu hadha almaut, haya ni mauti. Fayudhbahu, yule kondoo atachinjwa, maana yake hakuna tena nini? Mauti. Thumma yuqalu ya ahla aljannati khuludun fala maut, kisha wataambiwa watu wa peponi, kaeni milele huko, hakuna tena kufa, kaeni milele. La yadhuquna fiha almaut illa almautata alula, hawaonji tena mauti kule. Kwa hivyo watazidisha furaha juu ya ile furaha waliokuwa nao, kwa sababu hakuna kitu kinachomuondolea mtu raha kama kukumbuka mauti. Wewe nenda uwekewe mahali chakula nini, ushakula ushafanya kila kitu, kisha na mwenzako pale akwambia, ah, wallahi nikikumbuka bwana tutakufa, kwa nitakiona kitamu tena kile chakula. Eh bwana, atule ushaniharibia. Ni hivyo. Kama kuna kitu ambacho chaka, ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam, akthiru dhikra hadim ladhat. Hata ukawa katika hali gani, pia ukikumbuka mauti na wewe uko kwenye starehe yoyote ile ya kusahaulisha, ile raha ile yaondoka. Lakini waonaje watu wa peponi wastarehe starehe ambayo haina mfano wake, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kisha waambiwa khuludun fala maut, na huko mtakaa milele. Inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun, wako kwenye shughuli zao tu kule milele. Sasa wageukiwe na hawa, ya ahla an-nar khuludun fala maut, na nyinyi mtakaa milele motoni, hakuna kufa. Fayazdaduna hasratan, yale majuto yatazidi. Hili la kwanza litakaliwakatisha tamaa watu wa motoni, sababu labda walikuwa watarajia tutakufa, mpaka wakafikia kumwambia khazin nar, wanadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, wakitarajia kuwa waweza kufishwa wakapumzika na ile adhabu. Qala innakum makithun, mtakaa milele humo, hamna habari, waliyadhu billah.
Pili ni hii aya hii fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, onjeni hatuwaongezeni nyinyi watu wa motoni isipokuwa adhabu. La ya'lafuna al'adhab fayakhifu alayhim biilfihi والتعود عليه ولا يخفف عنهم العذاب. Bimaana ile adhabu ile hawataizoea, sababu mtu aweza kuwa yuadhibiwa adhibiwa mwisho akaizoea, haizoeleki ya moto jahannam, utabakia vile vile adhabu ambayo haizoeleki. Kwa hivyo kila ule moto ukipungua tu kidogo wazidishwa, kullama khabat zidnahum sa'ira, na ngozi zao zikishachomeka badalnahum juludan ghayraha wa hakadha. Kwa hiyo watakuwa daima ni kama mwanzo waingia ndani ya moto wa jahannam, daima ule moto na ile adhabu ni kama mwanzo waingia ndani ya moto wa jahannam. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Inna lilmuttaqina mafaza, mpaka mwisho wa sura insha Allah tutakuja kuieleza katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.